Kutokana na video au picha mjongeo iliyosambaa kuanzia siku ya jana, jukwaa la wanawake mawakili na wanasheria Woman Inspire Woman iliyopo nchini Tanzania imelaani vikali tukio la udhalilishaji lililofanywa na kundi la wanafunzi wa kike wakimdhalilisha pamoja na kumshambulia mwenzao wa kike, huku chanzo kikiwa ni wivu wa kimapenzi. Akizungumza na vyombo vya habari leo, mwenyekiti wa chama hicho cha Woman Inspire Woman ambaye pia ni makamu wa rais wa chama cha wanasheria Tanganyika Law Society TLS amesema tukio hilo ni kinyume cha maadili ya kijamii na tukio hilo linakiuka misingi ya utu na heshima na ubinadamu, bali pia linaonyesha namna baadhi ya wasomi vijana wanavyokosa maadili, nidhamu na weledi juu ya haki za kibinadamu na sheria za nchi. Aidha, pia mwenyekiti huyo amepongeza juhudi za haraka zilizofanywa na serikali kupitia Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Wenye Mahitaji Maalum, Dr. Dorothy Gwajima, za kutaka pia hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yao.
Naitwa Leticia Petro Ntagazwa, ni wakili wa kujitegemea, lakini pia ni mwenyekiti wa taasisi na jukwaa huru jipya kabisa ambalo linaitwa Women Inspire Women, kwa maana ya wanawake kuhamasishana, kusapotiana, kusaidiana, wanawake kwa wanawake wenyewe. Sasa leo mnamo tarehe 21 mwezi wa 4 2025 tunatoa tamko lifuatalo ambalo linahusiana na kulaani tukio la udhalilishaji kati ya wanafunzi wa vyuo vikuu wa kike. Women Inspire Women ni jukwaa huru ambalo limeanzishwa mnamo tarehe 28 mwezi wa 3 2025, lengo likiwa ni wanawake mawakili na wanasheria kusaidiana na kupeana sapoti katika mambo mbalimbali yanayowasibu wenyewe wanawake na watoto nchini. Sisi wanawake tunaohamasishana wanawake tunalaani vikali tukio la udhalilishaji lililofanywa na kundi la wanafunzi wa kike dhidi ya mwanafunzi mwenzao wa kike kama ilivyoonekana kupitia picha ya mjongeo iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii. Tukio hilo si tu linakiuka misingi ya utu na heshima ya binadamu, bali pia linaonyesha namna baadhi ya wasomi wetu vijana wanavyokosa maadili, nidhamu na uelewa juu ya haki za binadamu na sheria za nchi. Kitendo hiki ni kinyume cha mikataba mbalimbali ya haki za binadamu, lakini pia ni kinyume cha katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na sheria mbalimbali za Tanzania tulizonazo nchini. Tunapongeza hatua za haraka zilizochukuliwa na serikali kupitia kwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, hasa kwa kuhakikisha manusura anapata msaada wa kisaikolojia, kisheria na kijamii. Pia tunaunga mkono wito wa kuchukuliwa kwa hatua kali za kinidhamu na za kisheria dhidi ya wote waliokeuka sheria na taratibu. Katika tukio lingine lililotokea mnamo tarehe 21 mwezi wa 3 2025, eneo la Bagdadi, Mafinga, wilaya ya Mufindi mkoani Iringa, wanawake wanne walimshambulia mwanamke mwenzao na kumjeruhi sana na kwa tuhuma nzito ambazo zilikuwa zikijikita kwenye masuala ya mapenzi. Tukio hilo lilitolewa taarifa polisi, lakini hadi sasa hakuna hatua yoyote ambayo imechukuliwa. Sisi kama wanawake mawakili na wanasheria tunasisitiza kuwa udhalilishaji na ukatili huo ni kosa la jinai na haliwezi kuvumiliwa kwa namna yoyote ile. Elimu ya juu haipaswi kuwa chombo cha kudhalilishana, bali jukwaa la kujenga fikra, utu na utengamano katika jamii. Ni jukumu letu kama jamii kuwafundisha vijana wetu na wananchi kuheshimu tofauti zao na kusuluhisha migogoro kwa njia za kistaarabu na za kisheria. Wanawake waache tabia ya kujichukulia sheria mkononi Na badala yake wafuate taratibu za kisheria za kutatua changamoto mbalimbali walizonazo. Wito wetu vyuo vikuu kuhakikisha vinaimarisha madawati ya jinsia na kutoa elimu endelevu juu ya masuala ya ukatili wa kijinsia pamoja na haki za binadamu. Wazazi, walezi na jamii kwa ujumla kushiriki katika malezi yenye maadili kwa watoto na vijana wetu. Wanafunzi wote kuzingatia maadili ya kitaaluma na ya utu wa ubinadamu. Jeshi la polisi kufanya jukumu lake la uchunguzi katika matukio haya na wahusika wote wafikishwe mara moja mahakamani. Wananchi wakiwemo wanawake, maana hapa pia na sisi hili limetugusa, ni wanawake wenzetu, lakini wamejichukulia sheria mkononi. Wahakikishe kwamba hawachukui sheria mkononi pale panapokuwepo na changamoto yoyote. Women Inspire Women itafuatilia kwa ukaribu sana matukio haya na itaendelea kuwa mstari wa mbele katika kulinda haki, kuhimiza uwajibikaji na kujenga jamii yenye usawa na heshima kwa watu wote.